PONGOLY Business, Smart Business Tips.
Je, umewahi kusikia lipa kwa simu? Maanake unafanya malipo kupitia simu yako ya mkononi. Lipa kwa simu ni huduma ya malipo ya moja kwa moja kwa kutumia simu yako ya mkononi kupitia mitandao husika, labda M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money pamoja na Halo Pesa. Lakini pia unaweza ukafanya kupitia Azam Pesa, Ezy Pesa. Hizi zote zinaruhusu lipa kwa simu. Na lipa kwa simu hii ni mbadala wa kubeba pesa taslim. Mteja anakuwa amebeba fedha kwenye line yake ya uwakala. Kwa Kiingereza tunasema kwamba payment made by phone. Kwa hii tunasema unafanya, yaani tunasema line yako inakuwa kama ndo benki au ndo ATM card yako. Na unafanya malipo ya kwenda kwa mfanyabiashara au wakala mkuu au wakala wa kawaida kwa kutumia lipa namba, ambayo tunasema unafanya malipo kwenda kwenye till number au payment number au namba ya simu ya uwakala ambaye anaifanyia biashara. Je, hii ina faida kwa mteja au kwa wakala mwenyewe? Ndio, kuna faida kubwa sana tu. Kwa mteja, usalama wa fedha yake. Mteja hahitaji tena kubeba fedha taslimu kwenye mfuko wake wa simu. Yaani wewe kutoka na 600,000 kutoka nyumbani umeweka mfukoni imetuna, unawashawishi na watu wakuibie au mwenyewe unaishi kwa hofu ya kuwa na fedha nyingi au kuchomolewa ukiwa kwenye gari kwa sababu watu sio waaminifu. Hivyo usalama wa fedha inakuwa imeimarika kwa sababu hakuna anayejua kwamba una hela nyingi kwenye line yako ya simu. Lakini pia faida nyingine kwa mteja husika ni kwamba inarahisisha huduma kwa haraka. Malipo yanachukua sekunde chache kufanyika kwa wakala. Na hii unafika sekunde 2 unatoa fedha zile ambazo unahitaji unapokea au unalipa kitu kwa kama vile unanunua, basi ni rahisi kufanya haraka na wepesi. Faida nyingine ni kwamba inawezekana kufanya malipo popote. Nasema hivyo kwa sababu hii lipa namba haihitaji useme uende wapi, lakini kwa sasa hivi lipa namba ni kama imetapakaa nchi nzima. Kwa hiyo kwenye wafanyabiashara walio wakubwa na mawakala walio wakubwa basi wanalipa namba. Kwa ukifika tu unafanya malipo popote. Uhitaji kusema kwamba bana mpaka niende Mwenge au niende Mbagala ndo kuna NMB au kuna CRDB, hapana. Lipa namba unaweza ukafanya popote pale. Lakini hii pia inaonyesha rekodi ya malipo. Mteja anapata ujumbe au uthibitisho kwamba nililipa kiasi fulani kwa ajili ya kitanda, nililipa kiasi fulani kwa ajili ya simu. Kwa sababu ukienda kufanya manunuzi kwenye duka husika, basi manake inabaki kwako kama risiti. Lakini nyingine pia hii inasaidia kudhibiti matumizi ya hovyo. Kwa sababu ni rahisi kufuatilia matumizi yako kwa kutumia M-Pesa statement. Manake unaweza ukaomba statement ya kwako ya malipo ya mwezi mzima, ya siku, ya wiki na ya dakika chache kwamba bana nilifanya malipo kiasi gani, basi unapata. Tuje faida kwa wakala mwenyewe sasa au mfanyabiashara husika. Hii inarahisisha kukusanya malipo kwa haraka. Hakuna kupiga hesabu chenji, si mara nimekosea, si nimefanyaje. Hapana, mteja analipa pesa cash. Analipa zile fedha moja kwa moja kwenye line yako. Kwa ni rahisi kuiona kwamba imeingia 400,000, unaiandika, imeingia kiasi gani, basi inakuwa umekurahisisha kukusanya fedha. Lakini nyingine inaongeza uaminifu wa biashara. Wateja huona kuwa biashara yako ni ya kisasa na inaaminika kwa sababu ya lipa namba. Haina kona kona. Lakini pia inaepusha kupata zile fedha ambazo ni chakavu au zilizochanika au hela feki. Huwezi ukatumiwa sasa kwamba tunasema kwamba mtu amekutumia 20,000 feki, hapana. Manake atakutumia fedha ambazo ni halali kabisa. Kwa hiyo hii inaleta uaminifu kwenye biashara. Lakini faida nyingine kwa wakala au mfanyabiashara, hii inaongeza wateja. Kivipi? Wateja wengi wanapendelea sehemu ambazo watafanya malipo kwa haraka bila kubeba fedha kuonekana unahesabu 400,000, 500,000, hapana. Kwa mfano mtu akija kwako kama wakala au mfanyabiashara, huwezi kujua kwamba ana kiasi gani. Lakini akibebelea mifuko sijui nini, unajua kabisa huyu kaja na fedha nyingi. Lakini anayekuja kwenye kulipa kwa simu, akija kwako atalipa kama ni 400,000, basi atalipa moja kwa moja. Hivyo inafanya kuongeza wateja walio wengi ambao wanatumia lipa namba. Na sasa hivi watu wengi wanatumia lipa namba kwa ajili pia ya kurahisisha malipo. Lakini pia hii inafanya kuzuia upotevu wa fedha. Pesa hazipotei kwa wizi au matumizi yasiyotarajiwa kwa kuwa zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako. Haiwezekani kwamba umeweka shilingi 50,000 na hapo hapo ukasema nimetumia 1,000. Hapana, kwa sababu huwezi ukasema kama nimetoa shilingi 1,000. Lakini unapopokea keshi 54,000, tayari ile 4,000 unaweza ukaitoa ukaagiza supu kwa haraka. Kwa hii pia inadhibiti yale upotevu wako wa fedha au matumizi yasiyo ya lazima. Lakini faida nyingine kwa wakala au mfanyabiashara ni rahisi sana kupata mkopo. Rekodi zako za miamala inaweza kutumika kuomba mikopo kutoka kwenye taasisi za kifedha kama vile NMB, CRDB, SACCOS mbalimbali na benki zinazohusika kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wafanyabiashara. Wakiona zile transaction unazozifanya, mteja kalipa milioni 1, mteja siyo katoa shilingi 800,000, mteja katoa milioni 4, basi ni rahisi kusema kwamba huyu mfanyabiashara anahitaji backup ya kiasi fulani ili aweze kuendelea. Lakini faida nyingine kwa mfanyabiashara au wakala husika, inaonyesha umakini na usasa wa biashara. Kwa sasa lipa namba ni habari ya mjini. Na unaposema lipa namba tunaongelea digital way of payment. Hii tunasema ni njia ya mtandaoni. Maanake tunaongelea digital. Tumeshatoka kwenye manual way of paying. Hatuna haja tena ya kwenda kwenye na hii inafanyika sana kwenye nchi za nje. Hakuna kubeba tena fedha. Mtu akifika pale analipa fedha, huoni akibeba, anazihesabu. Kuzihesabu fedha ni kwa sasa hivi ni kama ushamba fulani. Lakini sasa kwa sehemu za vijijini kama haiwezekani kuwa analipa namba, basi utafanya kawaida vile ambavyo inawezekana. Lakini ni muhimu sana wewe mfanyabiashara na wewe pia mteja ambao unanisikiliza, ni vizuri ukajua kwamba kuna lipa namba na kuna kitu gani. Na hizi zote ni vizuri ukajua kwa sababu ina faida na ina faida sana. Na hatua za lipa kwa simu kwa mteja. Hatua ya kwanza unaenda kwenye menu husika, kama ni menu ya M-Pesa, menu ya Tigo Pesa au Halo Pesa. Baada hapo nenda lipa kwa simu. Utaona kabisa imeandikwa, angalia zile namba zako kuanzia namba 1 mpaka ya mwisho, angalia kuna sehemu imeandikwa lipa kwa simu. Hatua nyingine ni kwamba ingiza lipa namba ya mfanyabiashara au till number ya nani? Ya wakala husika. Utaweka till namba yake au namba au lipa namba ya mfanyabiashara husika ambao unataka kulipa. Lakini pia hatua inayofuata ya tatu unasema weka kiasi. Weka kiasi 20,000, elfu ngapi, ni wewe sasa. Weka namba yako ya siri ambayo mwenyewe ndio umeitengeneza au unaijua. Alafu baada hapo utasubiri udhibitisho wa message kutoka kwako, lakini pia kwa wakala.